Sasa kwa sababu Watanzania pia ni watu ambao wanatamani sana kuona matokeo, nikuombe kamishna wa bima pamoja na bodi nzima, tengezeni bado mikakati, mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu na mipango ya kati, kuhakikisha Watanzania walio wengi wanapata elimu ya bima. Elimu wakiipata kwa fursa zilizopo, ninaamini watachukua hatua. Inaonekana tunaofahamu ni wale inawezekana ambao tuko kwenye nafasi mbalimbali, ambao inawezekana ni watumishi au ni wafanyabiashara labda wakubwa, lakini kuna kundi kubwa sana hawafahamu vizuri, hawana uelewa mkubwa juu ya product mlizonazo. Kwa hiyo niwaombe tuwekeze nguvu katika eneo hilo. Tukiwekeza nguvu katika eneo hilo na zile shughuli wanazozifanya, basi tutakuwa tuna maendeleo ya pamoja. Lakini pia niombe jambo lingine. Mmekuwa pale panapotokea changamoto na majanga mbalimbali, mmekuwa mkienda kurejesha mitaji na shughuli zile ambazo zinakuwa zimepotea. Basi ikitokea wakati huo, fanyeni promo ya kutosha ili Watanzania wajue kwamba yanawezekana. Wale wanaonufaika na mfumo na mfuko wa elimu, mfuko wa afya kutoka kwenye bima, lakini pale anapokuwa ametokea majanga ya moto kwenye nyumba, kwenye magari, kwenye biashara, pale ambapo mnarejesha, mwananchi anapata kile kilichopotea. Nadhani tuwekeze nguvu Watanzania, tufanye promo, Watanzania waweze kujua haya mnaoyasema ni kweli yanawezekana. Tusipofanya hivyo, Watanzania wanaweza kuwa wanachukulia mambo haya kama ni mambo ya kawaida sana, lakini wakiona baadhi ya vitu ambavyo vinarejeshwa kwa wananchi ambao walikuwa wamekatia bima katika shughuli zao baada ya kupata majanga au kwa kuweka malengo fulani, ninaamini kwamba kiwango cha wananchi kuchangamkia fursa na kukatia bima katika shughuli zao kitaongezeka. Na hasa ukiangalia maeneo ya vijijini, elimu hii ya bima ndio haijawafikia kabisa. Lakini huko vijijini ndiko kuna matajiri wengi wanachipukia. Kuna wakulima, kuna wafugaji, kuna watu wanachangia pato la taifa, lakini mambo haya ya bima hawana uelewa nayo ya kutosha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.